Anataka kudhoofisha imani yako kwa kutumia kile unachokiita au unachokiona ni udhaifu. Jamani, mimi nitazaa lini? Mbona sizai? Mbona sizai? Mbona sizai? Mbona sizai? Mbona sizai? Sasa sijui nikanunue mbegu, sijui nikafanye nini. By the way, mambo ya kununua mbegu kutoka maabara ili uzae ni uzinzi wa kisasa. Kwa taarifa yako, nafikiri mapaparazi mmeelewa. Kununua mbegu za mwanamume mwingine kutoka maabara ili upate mtoto ni uzinzi wa kisasa. Kama ni za mmeo sawa, hiyo inakubalika. Lakini zinachukuliwa tu. Haya, huyo mtoto atakapozaliwa akikuuliza baba yangu uko wapi, utamfuata maabara? Nakuuliza, utamfuata maabara? Huoni kwamba huyo mtoto unamtesa kisaikolojia maisha yake yote? Hata mjua baba yake. Mungu kama hajamleta mtoto katika njia iliyokubalika, shetani anataka kutumia eneo hilo kudhoofisha imani yako kwa Yesu, uhangaike huku na kule. Usikubali kuhangaika kwa sababu hiyo ndio linauma. Na binadamu midomo yao ndio inayouza zaidi. Utazaa lini? Utazaa lini? Mbona uzai? Mbona uzai? Mbona uzai? Mbona uzai? Sasa nataka nikwambie, unataka kuzaa? Lete watu kwa Yesu. Lete watu kwa Yesu. Shuhudia watu waokoke. Hao watakuita wewe ni mzazi wa kiroho kwa sababu utakuwa nao mbinguni milele.